Ndoa imefungiwa kuzimu. Sehemu moja hivi kuzimu ndoa imefungwa. Na hapa pia kwa hapa duniani nako imefungwa vile vile. Kwa hiyo yule alikuwa bibi harusi alikuwa amevaa sanda
Pale sasa.
pale. Ile sanda ilikuwa imepakwa, kuna dawa fulani imepakwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye alikuwa anakuja kwa nia mbaya asingeweza kufanya jambo lolote.
Ndio maana mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mama le yako bwana ni mama yake na Hasani, mama mkwe mpya hapa mjini. Tupo hapa kupiga naye story. Najua siku mbili tatu zimepita, kulikuwa kuna harusi ya mwanae. Nataka tujue nini kiliendelea pale. Mama, habari ya leo?
Salama.
Mama, za tangu siku ile, mbona kama umenywea kidogo?
Hamna, niko vizuri tu.
Hakuna vitisho vyovyote mlivyopokea baada ya ile harusi siku ile?
Hamna vitisho, maana mimi niliwaambia pale kabisa, nikamwambia mimi sitaki masiara. Kwa hiyo hamna kitisho cha aina yoyote.
Mpaka mwisho lile jambo linafanyika, mlikuwa mnategemea kwamba mtafanikiwa mpaka mwisho, wala isije fujo yoyote?
Mimi niliongea nikasema hakuna mtu yoyote anaweza kuleta fujo. Na umeona we mwenyewe fujo gani iliyotokea pale. Sherehe imeenda vizuri na tumeshamaliza vizuri.
Mambo yameisha safi. Kuna tetesi zozote au longolongo zozote unazipata kuhusiana na mwanao? Labda kuna mateso yote anapata?
Hakuna mateso yote anayopata. Anaishi vizuri tu na mke wake.
Leo tumekuona umekuja hapa kwa Mama Khadija na tumekukuta hapa. Sisi tulikuwa tunakuja tunapita, tunataka kuongea na Mama Khadija, tukakuta wewe. Wewe hapa umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuwaona wanangu, maana tangu siku ile nilivyowaacha sijaja. Leo ndo nimekuja kuwaona, lakini nimewakuta salama, wanaendelea vizuri.
Na mambo yote nakwambia yapo safi.
Mambo yote yako sawa.
Okay, mama, umetuambia kuna siri fulani unataka utupe juu ya ile ndoa mpaka imefanikiwa vile, mpaka yule jamaa akaja kufungisha ndoa, yule mkubwa mwenyewe, mkubwa wenu. Hebu tuambie kidogo, nini hicho, siri gani hiyo unayotaka kutuambia?
Yaani nilitaka kuwaambia kwamba yule mganga kwanza nimemtoa Ngende na nilivyomleta hapa akaweka mambo yote sawa, na ndio maana umeona kwamba hakuna fujo aina yoyote iliyotokea. Na
Yule aliyekuwa anafungisha ndoa pale.
maana nilimtoa Ngende nikamwambia njoo, kuna watu ambao wanainua inua vimdomo vyao, kwa hiyo njoo hebu fanya mambo ndoa iende sawa. Na kweli namshukuru sana, namshukuru sana. Kafanya mambo na kweli umeona sherehe imeenda kama kawaida, kama ilivyopangwa ndio imeenda hivyo hivyo.
Na siku ile vile wanasema wale watu wataribu Mama Salama pamoja na Latifa, nyinyi mlikuwa mnajiamini nini mpaka mlikuwa mnasema hawawezi kuharibu? Labda mlikuwa mmeshaongea naye huyo mganga, mnasema.
Mimi nilikuwa nishamwambia mganga kwamba kuna watu kadhaa wanataka kuja kuharibu shughuli. Yeye akaniambia haina shida, we utaona mwenyewe. Nikamwambia mganga, mimi ninachotaka uwalete pale pale kwenye shughuli. Yaani wakae pale pale kwenye shughuli, waonekane, ubaya wao udhihirike. Kweli naye akafanya hivyo hivyo, na ndio maana umewaona wale siku ile wamekuwa vile. Lakini mimi yote hiyo issue nilikuwa nishapanga na mganga akaikubali.
Okay, labda siku ile yule mganga labda ana nguvu gani katika kazi zake anazofanya, yeye ana cheo gani hicho mpaka mkamwamini kwamba huyu akifanya hakuna jambo litakaloshindikana?
Yaani waganga wote wa Tanzania hii yeye yuko chini yao.
Yupo chini yao yeye.
Yaani yeye waganga wote wa Tanzania hii wale waganga wako chini ya yule mganga. Na ndio maana nikakwambia yule baba achana naye. Sasa hivi nikimwambia kubadilishe kuwa nyoka unabadilika.
Alitushangaza siku ile. Ile sasa ile, kwa nini ilikuwa ndoa ya mizimu? Kwa nini iwe ndoa ya mizimu, ya kimizimu? Kwa nini isingekuwa ndoa ya kawaida kama ndoa tulizozizoea?
Yaani nilifanya vile kutokana na sisi wenyewe tulipanga tukasema iwe vile ile ndoa. Kuna mambo fulani ambayo tulipewa masharti. Ina maana ndio maana ile ndoa ilifungwa kimzimu mzimu. Kwa ile ndoa itaenda mwanzo mwisho, haina shida aina yoyote. Na haitoharibika na hakuna mtu anaweza kuigusa ile ndoa.
Ilikuwa na masharti mliopewa kwamba ndoa iwe ya kimizimu mizimu. Masharti alitoa nani na aliyepewa masharti ni nani?
Masharti kuna babu yetu mkubwa, mababu zetu ndo alitoa masharti kwamba yule bibi harusi hivi pale bibi harusi ulivyokuwa unamuona pale, umemuona amevaa gauni? Sio gauni lile.
Alikuwa amejifunga na kitambaa fulani cheupe.
Sasa lile sio gauni wala kile kitambaa sio hicho unachokifikiria wewe.
Unatutisha kwa sababu wote tuliotazama tuliona amependeza kweli kweli, kapiga gauni lake rangi maroon, kapiga kitambaa chake fulani hivi, anang'aa kweli kweli mwenyewe.
Yaani yule pale mlivyomuona bibi harusi, kwanza ile ndoa imefungwa kwa hapa.
Yaani imefungwa tu kiini macho, lakini ile ndoa imefungwa sehemu ambayo muhimu sana, huwezi kujua. Lakini pale nyewe mlikuwa mnamuona bibi harusi na bwana harusi. Kwa kiini macho pale tumemwona bibi harusi na bwana harusi, lakini ndoa haijafungwa hapo.
Hawakuwepo pale manake.
Na yule bibi harusi ile nguo aliyokuwa amevaa sio gauni unalolijua wewe. Ile alikuwa amevaa sanda.
Mbona ni kitu kinachoshangaza? Kwa nini sasa sisi hatukuweza kuiona?
Wewe huwezi kuona kwa macho ya kawaida, huwezi kuona. Utaona tu gauni, utaona kitambaa, lakini na ile ndoa haijafungiwa hapa unavyofikiria wewe. Pale walikuwepo, lakini kuna sehemu nyingine napo walikuwepo. Yaani wale walikuwa kivuli hapa.
Wenyewe kama wenyewe walikuwa wamechukuliwa hapo sehemu nyingine.
Wa original walikuwa wako sehemu nyingine muhimu sana ambayo haitakiwi kutajwa.
Na huko walikuwa wanafanya nini?
Na kule walikuwa wanafunga ndoa pia. Kwa hiyo ile ndoa imefungwa mara hizi mbili.
Sisi tulikuwa tunaona hapa, tunajua pale ndo tumeshaona kila kitu kipo wazi, kumbe kuna vitu vingine vinaendelea chini kwa chini.
Ndoa imefungiwa kuzimu. Sehemu moja hivi kuzimu ndoa imefungwa. Na hapa pia kwa hapa duniani nako imefungwa vile vile. Kwa hiyo yule alikuwa bibi harusi alikuwa amevaa sanda
Pale sasa.
pale.
Ile santa ilikuwa inamsaidia nini sasa? Kwa sababu nguo za kawaida zipo. Kwa nini avae santa? Kuna nguvu gani pale akivaa santa?
Ile sanda ilikuwa imepakwa, kuna dawa fulani imepakwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye alikuwa anakuja kwa nia mbaya asingeweza kufanya jambo lolote.
Ndio maana kudhurika.
Ndio maana hakuzurika na mpaka ndoa imefungwa vizuri salama. Kwa hiyo alivyomaliza kufunga ndoa hapa na kule kuzimu nao ndoa ilimalizika salama.
Kweli hapo bwana, ndoa kweli ilifungwa. Ndio maana ikawa ngumu kuivunja, wale waliokuja kuivunja wakashinda.
Nilikwambia mimi ndoa haiwezi kuvunjwa. Mimi si nilikwambia, umeniamini?
Kweli nimeamini. Mpaka leo
Ndoa haiwezi kuvunjwa na hakuna mtu yote ambaye angeweza kuleta fujo. Umeamini? Kwa hiyo hakuna mtu wa kucheza na sisi.
tunaongea pale kila siku tunapiga story na bibi harusi, kumbe bibi harusi yeye anakujua mpaka kuzimu, anajua mpaka wakubwa wa kuzimu.
Mpaka mkubwa wao anamjua. Mkubwa wa wachawi wote anamjua.
Wewe mbona unatoa hii siri, huogopi?
Mimi siogopi sana, ogopa nini wakati nacheza nao kila siku? Kila siku nakaa, lazima niende nikaongee nao, nikazungumze nao. Yoyote anayotokea huko naenda nawapelekea habari. Na kabla mimi sijawapelekea habari wanajua, wananiita, naenda.
Mtu akiona hivi anachukulia Mama Hassani ni mtu wa kawaida kawaida tu, anaongea kiupole sana, hawezi kufanya kitu.
Wao si wamezoea kuvunja vunja nazi na kumwaga mwaga vidawadawa vyao vya kijingajinga. Mimi mwenzio nimeshakwambia sitaki kuongea sana. Mimi ya kwangu ni chini chini tu. Yaani naamaliza kimya kimya. Mimi sina tunguri, sina nini, sijui dawa, sijui nini nazi hapa. Mambo yangu mimi kimya kimya tu. Na ndio maana nikakwambia sherehe lazima ifanyike.
Kweli tumeshuhudia sherehe imefanyika. Wale akina Mama Salama pale walikujaje kujaje mpaka wakanasa, na unasema ndoa ilikuwa inafanyikia kuzimu, japokuwa sisi tulikuwa tunaona pale.
Sasa ndo wakuwauliza walifikaje pale. Maana walichukuliwa juu kwa juu wakashushwa pale tap.
Okay.
Wale hawajatembea na miguu yao kufika pale kwenye shughuli, hawajatembea. Wamejikuta tu wako pale.
Kumbe ndio maana alikuwa anasema wewe unatuona sisi tumekaa pale, lakini tumekaa tunaungua vibaya, ni kama tumekalia miiba.
Yaani sio walikuwa wamekalia, wanaungua, wale walikuwa wanatobolewa na misumari. Yaani niliwaambia wapewe kwanza hiyo adhabu ya kwa makalio yatobolewe na misumari ili washike adabu.
Kumbe walilalamika wale watu.
Ki wanataka walichokuwa nakitafuta ndo walichokipata.
Mama, kwa mara ya kwanza unaanza kufanya haya mambo, yani kuwa na uhusiano na mizimu na watu wachawi, ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia huko?
Yaani nilianza kuwa na mahusiano na mambo hayo kutokana na maneno ya watu. Kuna watu walikuwa wananionea sana. Sasa nikaona na mimi ngoja niingie kwenye hilo jambo. Na kilichonihamasisha sana nizidi kuzama kwenye haya mambo ni swala la mtoto wangu Hassan.
Okay.
Lilikuwa linanikera sana, linaniumiza sana. Kwa hiyo nikasema sasa kama nimeamua kujikita, acha nijikite huko moja kwa moja. Na kweli nashukuru nimejikita na mambo yangu yanaenda kama kawaida.
Okay.
Mimi ikitokea nataka kujiunga huko kwenye chama chenu inakuwaje kwaje? Kwa sababu sio rahisi tu mtu kwamba utamfuata tu mtu, bwana naomba niunganishe. Mtu anajuaje? Sisi Mama Hasani tukikutana na wewe huko nje tunajua wewe ni mtu wa kawaida tu.
Kwanza kule kwenye kile chama hawaingii watu ambao hawana akili.
Okay.
Wanaingia watu wenye akili timamu.
Ndio.
Alafu wanakaba ya moyo, yani wanajua kutunza siri.
Okay.
Kwa sababu tunaweza tukakuingiza kwenye kile chama ukaona vitu vya ajabu, ukaja huku duniani ukaongea. Kwa hiyo hatutaki umbea.
Kama je naingia tu kama mwandishi wa habari.
Kule huwezi kuingia kwenye kusema kwamba uingie ukahoji kama hivyo unavyonihoji. Sio rahisi. Kwanza kule ni saa 8 ya usiku. Sasa saa 8 ya usiku unaweza ukawepo? Na kwanza kuona tu huwezi kuingia sehemu kama ile.
Saa 8 usiku mnakuja na taa.
Hatuwezi kuja, tuende na taa za nini? Yaani usiku wenyewe kwanza yaani ukitembea tu mwanga unauona mbele yako. Ila wewe wa pembeni huwezi kuuona ule mwanga.
Haya, mambo ni mambo ya hatari. Wewe mtu aliyekuunganisha huko ni nani? Yaani ulimfuateje? Ulimweleza nini mpaka akakubali kukuunganisha? Umesema ndio kilichosababisha maneno ya watu. Nani sasa ulimfuata kuunganisha?
Aliyemuunganisha Mama Hadija ndo aliniunganisha mimi.
Yupi alianza kati ya wewe na Mama Hadija?
Mama Hadija alianza yeye, nikafuata mimi.
Na wewe na Mama Hadija mlikuwa mnajuana kabla au ndo mlijuaniana huko?
Tulikuwa tunaonana huko huko. Lakini tulikuwa hatuna mazoea. Maana sisi wachawi tunajuana.
Okay.
Tunakutana kule na tunajuana.
Mama Hadija kwa nini yeye anakataa kata kata kwambia mimi sio mchawi?
Yeye si anaogopa. Amekaa kiuoga uoga.
Nini kinachomwogopeshaga?
Alafu yeye Mama Hadija hamjamjua, hapendi kutoboa siri. Mimi natoboa siri kwa sababu mimi nina kinga moja kali sana, hakuna mtu anaweza kunigusa.
Hakuna.
Hakuna.
Mtu anaangalia hivi anasema Mama Hasani wewe ni mtu wa kawaida tu. Hayo mambo ni ya uongo. Kwamba mtumie mwanao wewe aingie katika hicho chama kwa kuwafungisha ndoa Hasani na Mama Hadija. Vipi kuhusiana na hilo?
Hamna, wale wamependana. Yaani mapenzi ni mapenzi na mambo ya kule ya kichawi ni ya kichawi. Kwanza mambo ya kichawi ya kimapenzi. Kwanza Mama Hadija na Hasani wanapendana, maana mpaka huko washaambiwa.
Manake na Hasani sasa hivi kashaingia huko.
Mama Hadija ndo yupo kule, lakini kashaambiwa kabisa mume wako anakupenda. Yaani wale ukiwa na mapenzi ya uongo uongo kule anajulikana. Na ndio maana mimi niliridhia mwanangu waoane, sababu niliona kama wanapendana na wanaelewana. Nyota zao zimeendana.
Sawa, sasa Hasani itakuwaje kwa upande wa Hasani? Hasani yeye sio mchawi wala hahusiki kwenye hayo mambo ya kichawi. Itakuwaje kuhusiana na hilo?
Hasani yeye hahusiki kwenye hayo mambo. Lakini yeye mke wake ndo anahusika. Sasa yeye mke wake ndo atamlinda mume wake.
Na je, naye akitaka kujiunga itakuwaje? Ikitokea labda awe analazimishwa kujiunga?
Hawezi kulazimishwa.
Akitaka mwenyewe?
Labda atake mwenyewe na tutamwangalia kama anaweza kuingia huko au la.
Okay, tupo hapa tunaelekea mwishoni mwishoni. Nataka kujua labda ni nini sasa kitaendelea hapo? Labda uambie watu watazamaji nini kitaendelea.
Mimi ninachowaambia tu watazamaji kwamba yeye ndoa itaendelea kama kawaida na wataishi maisha yao vizuri tu, watapendana. Wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba mwanangu hatamuoa Mama Hadija, la wenyewe wamejionea ndoa ishafanyika na haiwezi kuvunjika.
Hapa nyumbani kwa Mama Hadija kuna vitu fulani vinatisha sana, vitu vya ajabu ajabu. Ni nini hivyo? Watu wengine wanasema kuna misukule huko ndani.
Hamna misukule huko ndani.
Inakaa misukule ya Mama Hadija inakaa.
Misukule ya Mama Hadija, Mama Hadija hana misukule.
Sasa nyi uchawi wenu mnafanyaga nini kama hata misukule hamchukui?
Sasa tutamchukua, hatutaki kuchukua misukule ikatusumbua, tukaanza kuilisha ilisha pumba. Sisi tuna uchawi wetu original. Huu uchawi wa misukule ni wa zamani.
Okay, mama, asante kwa muda wako.
Haya, asante.